Pia tunaomba kwamba waendelee na ushirikiano huo kwa timu zote kuwa kitu kimoja. Tumeshasema kwamba tunapocheza kwenye mashindano ya kimataifa tunaenda kama Tanzania. Tutakaporudi kwenye ligi yetu ndio kila mmoja anabaki peke yake. Tunawatakia kila laheri, na sio kila laheri tu, mimi na uhakika watafanya vizuri. Watafanya vizuri katika mechi zao hizi, wawili ugenini, mmoja nyumbani. Huyu wa nyumbani amalize kabisa shughuli hapa, wale wanaokwenda ugenini wataanza shughuli kule, watakuja kuimalizia hapa. Na ni matarajio yangu kwamba timu zetu ziwe kwenye group stage. Sisi kama federation tunaendelea kuwasaidia kwa karibu sana na tuko pamoja na wao, na viongozi wa misafara wanatoka kwenye shirikisho letu, wanajua kipi cha kufanya na wanakwenda kupambana kuhakikisha kwamba timu za Tanzania zinafaulu.
Inazungumzwa kwamba uongozi wako umefanya yaliyo mema na bora katika utawala wako. Tumekwenda AFCON mara mbili chini yako, lakini mara tatu kwa Tanzania, lakini tumekwenda World Cup ya vijana na mambo mengine mengi, hadi bichi soka, kila kitu. Ukisikia unatamkwa kama kiongozi uliofanikiwa zaidi wa TFF, hii inakupa kitu gani kwenye akili yako?
Ni mzigo mkubwa. Ukishasikia hilo ni mzigo mkubwa, kwamba usipouchukua kama ni mzigo mkubwa utabweteka, utaharibu. Lakini ni jambo ambalo mimi ni kiongozi, lakini nina wasaidizi wangu ambao tunasaidiana nao, lakini pia na wahusika wote, wadau wote tunashirikiana nao mkiwemo nyinyi. Kwa hiyo hili tulichukulia kwamba ni la kwetu wote, isipokuwa mimi ni msimamizi tu. Tusingekuwa tunashirikiana, tusingekuwa napata support kwa wasaidizi wangu, kwa wadau mbalimbali, na mdau mkubwa akiwa serikali, tusingeweza kufika hapa. Kitu kikubwa tu tuendelee kushirikiana, tufanye kazi kwa pamoja na kuhakikisha kwamba tunafanya zaidi. Lakini Tanzania sasa hivi tusiende kama tulivyokuwa tunaenda zamani, tunaenda kupambana, kwa sababu kila anayekwenda kupambana na sisi anatuchukulia vingine tofauti tunavyokuwa tunatuchukulia poa. Kwa hiyo tusipokaza buti tutarudi tulikotoka au hatutaweza kwenda mbele. Lakini sisi shirikisho tutahakikisha kwamba tunashirikiana na wawakilishi wote wa Tanzania kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, lakini tunaomba pia tubadilike kitabia, tujue kwamba sisi ni wakubwa sasa hivi, tujue heshima yetu ni nyingine. Yale kando kando yote yasiokuwa na maana tuachane nayo, tuisimamie Tanzania kwa pamoja, tuhakikishe kwamba Tanzania inafanya vizuri. Tukirudi wenyewe hapa ndo tutaendelea na mambo yetu mengine, lakini tunapokwenda kimataifa tunakwenda kama kitu kimoja.
Tarehe 20 mwezi wa 10, uzinduzi wa ligi mpya ya Afrika ambayo kwa ukanda wa CECAFA ambao ndio unaongoza tunaye klabu ya Simba, na tarehe 20 Benjamin Mkapa mchezo wa kwanza unapigwa. Ni nini ambacho tukisikia kutoka kwako kuelekea mwezi wa 10 tarehe 20?
Watanzania wajitokeze kwa wingi, kwa sababu rais wa CAF atafuatana na rais wa FIFA Infantino, watakuwa hapa na viongozi mbalimbali, na ikiwezekana marais wote wa mashirikisho ya Afrika watakuwa hapa na wageni waalikwa kutoka kwenye mashirikisho ya Asia na Ulaya. Kwa hiyo ni vizuri tuje tuwaonyeshe kwamba kamati ya utendaji ya CAF ilivyoamua kukubaliana na wazo la Rais Motsepe kuleta mashindano Tanzania haikukosea. Wamekuja sehemu ambayo inastahili. Lakini pia mbali ya kujaza uwanja tuhakikishe kwamba Simba inafanya vizuri. Haya mashindano ni mashindano mapya na kawaida tumepitisha kwamba ni timu 24. 24, lakini kwa msimu huu wa kwanza kwa sababu ya kalenda ilikuwa inabana, tumeamua kuanza na timu 8. Mwakani tunarudi kutafuta timu 24, na timu 24 CECAFA na COSAFA zatakiwa zitoe timu 8. Sasa mpige hesabu, je, hizo timu 8
Naona wananchi ndani.
lazima obvious. Obvious atakuwa ndani.
La mwisho President, tumeona ndani ya mwaka huu mkataba wa uliosainiwa Tanga wa NBC dhidi ya Ligi Kuu, tukaona mkataba wa Tanzania wa utengenezaji wa jezi wa bilioni 3 na jezi bure.
Asante.
Leo tumeshuhudia tena mkataba mwingine wa milioni 600 wa kuonesha ligi daraja la kwanza. Hii ina maana gani kwenye ligi yetu ama kwenye mpira wetu?
Ni kwamba sisi kama shirikisho tumeaminiwa. Waliotuamini wanakuja kuungana na sisi. Na nadhani pia kabla Mwezi huu haujaisha au mwanzoni wa mwezi wa 10 kuna mkataba mwingine tena tutasaini. Tutasaini mkataba mwingine tena ambao tutakuja kuwatangazia, ambaye atakuwa ana naming right ya FA. Kwa hiyo tuko kwenye mazungumzo, hatua za mwisho mwisho, tutakuja tena kumleta mbele yenu. Lakini pia kwa hali ambayo inaenda bado pia siku si nyingi tutakuja tena na mdhamini kwa ajili ya timu zetu za taifa, hasa Taifa Star.
Na hapo mwanzo Tanzania ilikuwa inaonekana haiko katika taswira nzuri ya soka, lakini hivi sasa imekuwa kioo kwa timu za jirani na hata mataifa ya mbali wanaitazama Tanzania kama mfano wa kuigwa. Watanzania watarajie nini kwa kipindi cha miaka 5 hata 10 ijayo katika soka lao?
Kipindi cha
Miaka 5 ama 10.
ujue ni kila mtu mtazamo wake. Sisi nia yetu, ukiangalia kwenye mpango wetu mkakati, tulisema tunataka Tanzania iwe powerhouse ya football katika Afrika. Lakini kuna wengine wanaangalia tofauti, wanaona tunakwenda reverse. Kwa hiyo inategemea kila mmoja ana mtazamo gani. Lakini sisi tunasema kwamba sisi tumeamua kwamba tunakwenda kushindana, sio kushiriki. Kwa mfano mahesabu yetu tutakapokwenda kwenye AFCON mwaka huu, tusibaki makundi, twende mbele zaidi. Na hilo ndio nia yetu, na tukijikubali kwamba sisi sasa hivi ni wakubwa, tutakwenda kwenye ukubwa. Tusipojikubali kwamba ni wakubwa, tutaendelea kubaki kama ambavyo tunabaki.